Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi natamani kuone cheza kidogo. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo cheza. Haleluya. Ametenda mema Yesu wangu, ndiyo maana leo ninaimba sifa ye. Ametenda
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
huyu Yesu, ninamtukuza. Amenibariki Yesu Ebeneza, ndiyo maana leo ninaimba sifa mimi.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Haleluya, ndiyo maana haleluya. Ameniinua Yesu, ameniponya, ndiyo maana leo ninamuinua Baba.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Umechelewa wai, umechelewa wai. Ha, haleluya. Amenibariki Yesu Ebeneza, ndiyo maana leo ninaimba sifa mimi.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Haleluya, huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza. Ameniinua Yesu Ebeneza, ndiyo maana leo ninaimba sifa mimi.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Haleluya, huyu Yesu, ndiyo maana. 1, 2, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Natamani kuona watu wakijiachia. Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, cheza. Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Sikutegemea, tegemea, tegemea mimi, sikutegemea lolote. Yesu amenitoa mbali, toa mbali, toa mbali mimi, nimetoka mbali wapendwa ye. Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Hey! Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Sikutegemea, tegemea, tegemea mimi, sikutegemea wapendwa ye. Ametenda mema Yesu wangu, ndiyo maana leo ninaimba sifa. Yesu ametenda, haleluya, ndiyo maana
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
ameniinua Yesu Ebeneza, ndiyo maana leo ninaimba sifa mimi.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ameniokoa huyu Yesu, ndiyo maana leo ninaimba sifa mimi.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Haleluya. Oh, mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninaimba Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Na sasa ninasema mahali nimefika, nimeona mkono wa Baba, na sasa ninaimba Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimeona wema wako, na sasa ninasema mahali nimefika, nimeona umeniinua, na sasa ninaimba Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Haleluya. Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza, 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 cheza. Natamani kusikia vigelegele.
Imba Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika
Nimeona wema wako na sasa ninasema
wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wa Yesu na sasa ninaimba Yesu ni Ebeneza.
Mahali
Haleluya, nimeona Haleluya.
wema wako. Sasa ninasema wewe ni
Imba Yesu wewe ni Ebeneza. Yesu wewe, Yesu ni Ebeneza.
Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Yesu wewe ni Ebeneza. Baba ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza.
Yesu wewe ni Ebeneza. Yesu wangu wewe ni mwema.
Ebeneza, wewe ni
Tena Yesu wewe ni Ebeneza. Yeah! Jiachie kwa Yesu, twende. Pepea, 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 pepea. Kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama unapenda Yesu sema ni Bwana.
Ni Bwana.
Kama unapenda Yesu sema anaweza.
Anaweza.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Yesu anaponya.
Anaponya.
Yesu ainua.
Ainua.
Yesu ainua.
Ainua.
Yesu ainua. Twende sasa. Inua Yesu, inua Yesu. Inua Yesu. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Weka kitambaa juu kabisa, twende pamoja hivi. Twende. Haleluya, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Luwe, luwe, luwe. Zungusha. Luwe Yesu luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Shangilia Yesu. Kale kastaili ketu Bwana. Kale kastaili ketu Bwana. Kale kastaili ketu Bwana. Wageni mtuangalie vizuri tu. Tunajiachia mbele za Bwana. Weka mikono miwili juu. Weka juu kabisa hii. 1, 2, 1, 2, twende. Twende tena. Zungu sasa. Mwangalie jirani yako, tuko pamoja. Safi sana. Tunaenda sasa. 1. Kaa sawa sawa. 1, 2, 3, twende. Inua, inua, vigelegele. Inua Yesu, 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 inua Yesu. Weka tena mikono juu. Weka juu. 1, 2, 1, 2, twende. Twende. Ya, zunguka. Ganda. Usitikisike. Mara ya mwisho. 1, 2, 1, 2, twende tena. Twende wote, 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 twende wote. Shangilia Yesu. Watu wa Pepsi, hebu mpe Bwana shangwe na vigelegele. Mara ya mwisho, weka mikono miwili juu, weka mikono miwili juu, weka juu namna hii. 1, 2, twende. Yes. Twende tena. 1, 2, 3, yes. Nne, Pe Bwana makofi mengi. Haleluya. Papa Jafeti, njoo uombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tunakwenda kupokea neno la Bwana. Karibu sana. Karibu uombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kipindi hiki ni kipindi cha neno.
Funika macho tuombe.
Libarikiwe na kutukuzwa jina lako, mfalme wa amani, kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi tangu tulipokuwa tumeanza kukanyaga katika viwanja hivi. Tunauona uweza wako na nguvu yako. Tunakuona Bwana ukitamani kutuhudumia jioni hii ya leo. Yuko mtumishi wako anasimama kwa ajili ya kusema maneno ya uzima. Achilia nguvu ya uweza wa Roho wako Mtakatifu ikapate kusema pamoja na watu wako. Achilia uweza wako Bwana katika viwanja hivi ili ya kwamba tukapate kusikia neno lako la uzima. Tunaamini ya kwamba utaenda kumtumia kwa namna ambavyo umekusudia wewe jioni ya leo. Achilia uweza wa Roho Mtakatifu kazungumze na kila mmoja mmoja kwa kusudi lako lililokusudia jioni ya leo. Acha kusudi lako likapate kutimia. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Pe Bwana makofi mengi na vigelegele. Baba karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii nzuri ambayo imetuleta maeneo haya tukiwa na neno ambalo Mungu ametupa kuja kuzungumza na wenyeji wa eneo hili, namna ambavyo Mungu anatamani sana kuyaona maisha yenu yanaunganika pamoja na Mungu aliyewaumba. Ninafurahia jioni hii ya leo kama ambavyo Mungu ametupatia, na jioni hii ninapenda nizungumze na wewe habari ya kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya hapa duniani. Ndugu zangu, tuna habari za Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye miaka 2000 na tusenti aliwahi kuishi duniani na akaishi takriban miaka 33, na baada ya hapo wale waliokusudia walimuua, akafa, akazikwa, na baadaye akafufuka, akajidhihirisha kwa wanafunzi wake siku 40, na baada ya siku hizo 40 Biblia inasema akapaa kwenda mbinguni. Na wakati anapaa kwenda mbinguni akawaambia wanafunzi wake ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, muambie watu kwamba kuna mtu mmoja alitoka mbinguni akaja duniani akachukua hali ya binadamu akaishi pamoja na sisi, akatufundisha mapenzi ya Mungu, akatuonyesha namna tunavyopaswa kuishi, akatuonyesha namna tunavyopaswa kufanya, akatuonyesha namna ambavyo tunapaswa kutembea, akatuonyesha namna ambavyo tunaweza tukashinda, akatuonyesha namna ambavyo tunaweza tukarudisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Na jioni ya leo ninaleta habari zake hapa ili upate kuzisikia, ili upate kuziamini na upate kuona kila ambacho Mungu anaweza kufanya katikati ya maisha yako. Naomba tusome neno la Mungu katika Luka sura ile ya 19 na mstari wa 10. Biblia inasema 19
19 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Naomba unisikilize. Aliitwa Yesu mwana wa Adamu kwa sababu alichukua nafsi ya ubinadamu katika maisha yetu. Naomba nikupe mfano mmoja kabla sijaendelea. Siku moja niliwaona sisimizi waliokuwa wamebeba funza mmoja mkubwa, wakimbeba kama chakula na wanaenda naye kwenye shimo lao. Lakini namna ambavyo walikuwa wanahitaji kumbeba ni kama funza yule alikuwa anawalemea uzito. Mimi kwa huruma, kwa moyo wa rehema, nikasema niwasaidie hawa sisimizi ili huyu funza nimbebe nimsogeze kwenye shimo lao. Lakini nilipomshika tu funza, wale sisimizi wote wakanikimbia. Hakuna hata mmoja aliyejali kuona kilichokuwa kinaendelea. Nini ninajifunza? Walinikimbia kwa sababu kwanza sifanani na wao, na waliniona mimi kama sehemu ya adui. Kwa hiyo Mungu ili aje aeleweke kwa wanadamu, Alilazimika kuchukua nafsi ya ubinadamu. Yesu akazaliwa kama mtu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akaishi tumboni miezi 9, akazaliwa kwa uchungu, akanyonya kama watu wengine wanavyonyonya, akaendelea kukua. Biblia inasema akakua katika hekima, akiwashangaza watu na kuwapendeza binadamu pamoja na Mungu. Na haikutosha, alipofikisha miaka 30, Biblia inasema alipata muda wa kutimiza torati, alienda akabatizwa. Na baada ya kubatizwa, Biblia inatuonyesha Mungu alijidhihirisha katika wingu, akawaambia wanadamu ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Maana yake ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mwanadamu anaporudi kwenye maisha ya kweli ya Mungu, ametengenezewa njia moja ambayo ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na ndio maana Biblia inatuonyesha katika mistari hii ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Naomba nisikilize vizuri mwenyeji wa eneo hili ninapotaka kuzungumzia kitu cha habari cha mtu aliyepotea. Mtu mmoja alienda kwenye sinema za zamani zile za shuka ambazo zilikuwa zinaonyeshwa kwenye store za pamba, zile ambazo zilikuwa zinabebea pamba kipindi hicho. Mwonyeshaji wa sinema alikuwa akionyesha mahali pale. Alipoenda akaenda na binti yake anaitwa Mariamu, na alipofika mahali pale akakaa kuta watu wamejaa, akakaa nyuma kidogo. Alipokaa nyuma kidogo akaanza kuangalia kwa mbali. Kumbe Mariamu kwa sababu ni mtoto na alikuwa mfupi, akaanza kupenya kidogo kidogo. Mama shingo inaangalia mbele, kumbe mtoto ameanza kupenya ili asogee eneo analoweza akaona vizuri kwenye sinema. Mariamu akaenda mpaka mbele kabisa ambako MC wa ile sinema alikuwa amekaa, akakaa mahali pale akatulia. Baada ya kutulia, mama anahitaji kurudi nyumbani, anaangalia miguuni, hamuoni Mariamu. Akaanza kutafuta huku na huku, hakuna. Akaandika memo akaituma kwenda kwa MC wa sinema, akamwambia ya kwamba nimepoteza mtoto anaitwa Mariamu, amevaa nguo za rangi hii na rangi hii, ninaomba popote alipo aje mama yake, ninamtafuta. Mariamu kwa sababu alijua ameenda na mama yake kwenye sinema, wala hajapotea, ila wameenda wote kwenye sinema, na akaona pengine ni Mariamu mwingine anayetangazwa kuwa amepotea. Maana yeye hakujali, hakujua kama amepotea, bali alijua yuko kwenye sinema pamoja na mama. Kumbe mama anamtafuta, maana alikuwa kwenye miguu ya mama na mama anaangalia, hawezi kumuona Mariamu. Kwa hiyo mwenye sinema wakati anatangaza mtoto anayeitwa Mariamu, mama yake anamuita Mariamu, aliendelea tu kuangalia sinema, maana hakupotea. Alijua niko kwenye sinema na mama, kumbe mama yake anamtafuta. Naomba unielewe vizuri, mwambie jirani yako hapo ulipo unatafutwa. Bwana asifiwe. Mariamu hakujua kama anatafutwa, maana alielewa tuko kwenye sinema na mama. Kumbe mama amempoteza mwanae kwenye eneo lake na hawezi kumuona. Baadaye mtu mmoja akaziona zile nguo, akasema mbona nguo zinazozungumza ni sawa na za huyu mtoto? Wakamwambia mama, hebu njoo uje umwangalie huyo mtoto, labda ndiye wa kwako. Bwana asifiwe. Alipofika pale mama Mariamu akamkuta Mariamu amekaa mbele anaangalia sinema. Akamwambia, mwanangu, nahangaika kukutafuta, umepotea, sikuona. Anamwambia mama, sijapotea, tuko kwenye sinema tunaangalia. Kuna watu ambao Biblia inaeleza Yesu alikuja duniani kutafuta vile vilivyopotea. Kuna wanadamu ambao maisha yao, nyakati zao, vipindi vyao na mambo yao walionayo hayawezi kuwakumbusha wala kuwaonyesha kana kwamba wamepotea. Ni watu wanaojiona tuko duniani tunaishi, na ni dunia iliyotengenezwa na Mungu. Wakristo wanaishi humu humu, wapagani wanaishi humu humu, shetani tunabanana naye hapa hapa, na Yesu bado anapatikana katikati ya mazingira haya haya. Kwa hiyo Yesu wakati anazungumza na watu kuonyesha kwamba amekuja kuwatafuta watu waliopotea, hawakumuelewa. Kwa kwanza walikuwa ni Wayahudi. Alipowaeleza kuwa wao ni watumwa na ni watumwa wa dhambi, wakamwambia kwamba sisi hatujawahi kuwa watumwa, sisi ni watoto wa Ibrahimu, wala hatujawahi nyakati zozote kuwa watumwa. Wakasahau kwamba waliwahi kuwa watumwa miaka 300 na senti kule Misri, lakini wanamwambia sisi sio watumwa. Anazungumza pamoja na wao, lakini yeye alizungumzia habari ya utumwa wa dhambi. Na mimi jioni ya leo nataka nikuambie ya kwamba inawezekana mahali ulipo ni mmoja kati ya watu waliopotea machoni pa Bwana. Mungu hawezi kuwaona, hamwezi kuhudhuria mbele zake. Nini kilichowapoteza? Sio biashara. Nini kilichokupoteza? Sio ndoa. Nini kilichokupoteza? Sio ajira. Nini kilichokupoteza? Sio elimu. Lakini kuna watu ambao dhambi zimewaficha, hawawezi kuona uso wa Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, lakini watu pamoja na dhambi zao zimewafarikisha na kuuficha uso wa Bwana, hata Bwana asiwaangalie. Mtu yeyote anayeishi kwenye maisha ya dhambi hawezi kuonekana kwenye uso wa Bwana. Mungu anamuona kama mtu aliyepotea. Niazime sikio lako jioni ya leo nielewe vizuri. Ni kwa namna gani unaweza kuonekana katika mazingira haya ya kwamba mimi nimepotea au sijapotea, au niko kwenye eneo lile lile ambalo linaonekana. Naomba unielewe vizuri ambapo ninazungumza. Naomba unielewe vizuri mwenyeji wa mahali hapa. Mara nyingi Mungu anatamani kuishi na watu wake. Kwenye familia tunazaa watoto, tunaishi na wale watoto, tunawafundisha tabia na mila mbalimbali ili wazielewe na wazifahamu na waziishi. Mtoto anaposhindwa kuishi kama wazazi tunavyotaka, wenye maamuzi ya haraka huwa wanawatandika viboko, wenye maamuzi magumu huwa wanawafukuza na wakuwafutilia mbali. Na wakati huo mama au baba anaweza kukufukuza akazungumza maneno haya: kuanzia leo mwanangu, ninaomba nikufukuze uondoke nyumbani kwangu, usikanyage kwa ndugu zangu wala ndugu yangu yeyote, nenda ukatafute baba yako na mama yako. Kuanzia leo nitajua niliwahi kuzaa mtoto lakini alishakufa, nimezika, nimelia, nimemaliza. Kwa ni maneno ya kwaheri, maneno yaliyo na laana, maneno yanayomfanya mtoto kuwa mbali na mzazi. Haya ni maneno ambayo yanamfanya mtoto awe mbali mbele za Bwana. Lakini ninaomba nikwambie pia, wanadamu wanapotenda dhambi mbele za Mungu kwenye maisha yao, kuna lugha mbili zinatumika. Lugha ya kwanza, tunaonekana kama watu tuliopotea. Lugha ya pili, tunaonekana kama watu watoro. Tunapoangalia katika Mwanzo, Biblia inaonyesha Kaini baada ya kumuua nduguye Abeli, alipomuua alilaaniwa, na laana aliyopewa na Mungu kulingana na dhambi aliyoifanya, Biblia inasema Kaini akawa mtoro mbele za Bwana. Kwa nini? Dhambi zake zilimfanya Mungu asimuingize kwenye kumtazama, kwenye kumfikiria, kwenye kumfanyia jambo. Haya ni maisha ambayo wanadamu wengi tunaishi katika maisha. Mtu anaishi mahali hawezi kujua namna hii. Na hapa ndipo tunakutana na watu wenye maswali yafuatayo. Unamkuta mtu anaishi nyumbani, kuzini hawezi kuzini, hajawahi kuiba, hasemi uongo, anaishi nyumbani. Na pengine maisha yake yanaonekana ni mazuri zaidi hata kuliko wale wanaoenda kanisani. Naomba nikwambie mama au kijana au baba, kuwa nyumbani, kutokuzini, kutokuiba, kutokusema uongo hakumfanyi mtu kuwa safi mbele za Mungu. Kwa nini? Biblia inatuonyesha ya kwamba wanadamu wote wametenda dhambi kwa sababu mzao wetu wa Kwanza Adamu alitenda dhambi. Kwa hiyo unapokuwa haujayafanya matokeo mengine ya dhambi, bado dhambi ya asili iliyomo ndani mwako inakuhukumu na inakufanya uonekane mtoro mbele za Bwana, lakini pia unakufanya uonekane kuwa ni mtu ambaye umepotea, ni mtu ambaye hauonekani katikati ya maisha yake. Biblia inasema wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake, akatoa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa na watoto wawili. Watoto wale wawili aliwapenda na aliishi nao kwa amani. Baada ya siku, Biblia inasema yule mdogo akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali na mimi nayo niangukia nikaanze maisha yangu. Baba hakuona shida. Japo leo mtoto akiomba urithi kwa baba yake akiwa hai, baba yake anamjibu, unataka nife, unataka kuniua? Kumbe jambo la kutoa urithi kwa mtoto ungali hai ni jambo la kawaida. Maana hata Biblia inasema mtu hurithi mali na nyumba kwa baba yake, lakini mke tu bora ndiye anayetoka wapi? Kwa Mungu. Kwa hiyo tafuteni hela muwe nazo zitoshe kuwapatia watoto wenu mitaji. Acheni kuwatukana na kuwafukuza mkiwaambia katafuteni na ninyi za kwenu. Hakuna sababu ya kutafuta za kwetu. Wewe baba umetafuta, ndani ya kutafuta na za kwetu zimo ndani ya hizo ulizotafuta. Kubali tule, kubali tuishi kwa pamoja. Mtoto huyu akamwambia baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akampatia. Mtoto yule, Biblia inasema akaenda nchi za mbali. Baada ya kwenda nchi za mbali, Biblia inasema akala mali pamoja na wale aliokutana nao. Biblia inatumia lugha rahisi sana. Inasema ya kwamba akatapanya mali yake kwa anasa. Kwa anasa maana yake aliitumia pesa ile kwenye maisha ambayo hayana faida kwake, kwenye mambo ambayo yanamchukiza Mungu, kwenye mambo ambayo hayakumpendeza Mungu. Biblia inaeleza ya kwamba baada ya kuwa zile pesa zimeisha, maisha ya kula yakamdai, maana tumbo bado linahitaji kula, anahitaji kulala. Biblia inasema akashikamana na mwenyeji mmoja akamtafutia kazi. Na mara nyingi maisha yakitupiga huwa tunapita kwenye familia za watu tunatafuta kazi yoyote. Kazi gani? Hata kama ni ya kufua, kusesa kwenye ruganga, hata kama ni ya kufanya, hata kama ni kudeki, mimi nitafanya kazi yoyote maadamu nipate kazi ya kula, kazi yoyote. Binti mmoja alienda kuuliza kazi yoyote, kumbe ni kwa bachara. Kamwambia kazi yoyote, kazi yoyote, Akarudia mara mbili, kazi yoyote, kazi yoyote. Kumbe ni bachara. Nauliza kazi yoyote, kazi yoyote. Unapotafuta kazi usiseme kazi yoyote, taja kazi unazotaka kufanya. Haleluya! Baba huyu akashikamana na mwenyeji, wakaenda akampeleka kwa mtu mmoja mfugaji wa nguruwe. Alikuwa anatafuta mtu wa kuwalisha wale nguruwe. Wakati mwingine kwa kweli huwa ninaona pale kwangu nina nguruwe, naletaga yale mabaki ya wali ya pilau ura ambao walikuwa wanaura watu kule kwenye harusi. Kwa mfano leo kuna kaharusi kule, ukienda watu wanakula wali kidogo tu, wanakula nyama, vile vitu vingine vinabaki. Kwa hiyo yale mabaki yale ukiangalia ule wali kwa kweli unaumezea mate. Yaani ukiuangalia hivi unaulisha nguruwe, lakini unakuwa na mashaka kwamba ya mjameni. Kwa hiyo yule bwana akawa anawapatia nguruwe wale mabaki ya chakula ya nguruwe anaowapatia. Biblia inasema akawa anayatamani kujishibisha na chakula hicho cha nguruwe. Baba akaanza kuwa na shida. Lakini siku moja Biblia inasema mwana mpotevu alizingatia moyoni mwake, akajiuliza kwamba hapa ninateseka, lakini nilikotoka kwa baba niliacha vilikuwepo vingi, kuna watumwa, kuna wafanyakazi wanakula na kushiba. Hivi nikirudi leo nikaenda kwa baba nikamwambia, baba nisamehe na unifanye kuwa mmoja wa wafanyakazi wako, warau niwe na kula tu vizuri, inatosha. Moyo wa huyu mwana mpotevu ukamtia moyo vizuri, akaanza safari yake kwenda nyumbani. Akiwa mbali baba yake, moyo wake ukatoka, Alipoangalia akamwona mtu anatoka mbali. Uso wa baba anamjua mwanae, akasema yamkini huyu ni mwanangu aliyepotea, mwanangu aliyekufa, mwanangu aliyetoweka kwenye uso wangu. Akawaambia wale watu, naomba nimlaki mwanangu. Akakimbia kwenda kumlaki, akakutana na mwana mpotevu, akamkumbatia. Wakati anamkumbatia, ulishawahi kuona mwanamke anakuja kuanguka miguuni, ametoka kuchepuka, umemkamata? Huwa wanalala chini, anashika na miguu yako. Nisamehe tu mume wangu, li shetani hili, nisamehe tu. Ila hamaanishi kwamba ndo ameacha, hapana. Maana alikotoka wamekubaliana kwamba nitaonana tena, ndio. Na ameambiwa sijawahi kukutana na mtu wa aina hii. Kwa hiyo anajua kule kuna surprise, kuna vitu vipya. Sio rahisi kuacha, ila anaanguka miguuni kwamba nakoyolerahe nakoyolalahe. Maana kuna mchepuko, wengine wana uwezo wa kurelax na wewe, ila hawana mahali pa kukuraza, hawana mahali pa kukupa chakula, hawana mahali pa kukuvika nguo, ila wanapenda kurelax na wewe. Wakuchukue jioni majira kama haya, wakupeleke Desire, wakulishe nyama choma kwa muda, wakutumia wanavyohitaji, baada ya muda wakulipie bajaji au wakupandishe kwenye gari zao zilizowekwa tinted, wanakuleta mpaka nyumbani kwako, wanakushusha, gari linageuka linaenda. Ila siku yule anayekutunza, yule anayekulisha, yule anayekupeleka hospitali akikuambia toka, na wao wanageuka nyuma, maana bajeti yao ni ya kuku na nyama mbuzi na nyama ya nguruwe. Hawana bajeti ya kulala, hawana bajeti ya nguo, hawana bajeti ya pango, hawana bajeti. Kwani hakuna mchepuko hapa atoe ushuhuda hapo? Hakuna mchepuko hapa atoe ushuhuda. Bwana asifiwe. Haleluya. Mchepuko wa huku mbona mnasiri sana? Kule kwetu huwa wanaweza kutoa ushuhuda. Nani yupo hapa atoe ushuhuda kwamba uliomba kwanga na baba? Yule mwana mpotevu akaanguka miguuni pa baba yake, akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na nchi, ninaomba unisamehe, usiniite mwanao, naomba niwe tu hata mfanyakazi, inatosha. Baba kwa moyo wa huruma akamwambia, mwanangu, ulikuwa umekufa, sasa umefufuka, umerudi. Akawaambia wafanyakazi, leteni kanzu nzuri. Akaleta kanzu, wakamvulisha ile aliyokuwa nayo, lililochoka choka lisempere madasodaso, wakayatupa chini, wakamvika kanzu nzuri. Wakati wanarudi nyumbani, amemkumbatia kwa furaha, furaha ile ya kutoa na machozi. Wanasogea kwenda nyumbani, anamwambia, mwanangu, pole sana, nashukuru kurudi, nilijua mwanangu umekufa, kumbe bado uko hai. Baba, naroririyo bongora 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 to lyajimira lyalya bulisheni liliyo bongora bongora to lipo linashanga shanga. Anaambia, mwanangu, ulikuwa umepotea, ulikuwa umeenda wapi? Nilikuwa naumia sana roho. Alipokaribia nyumbani akawaambia wale ndugu, jamani, ninaomba mchinje mwana mbuzi tule tusherehekee, mwanangu aliyekuwa amepotea amefanya nini? Amerudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwana mpotevu akapokelewa na baba yake. Nami ninaomba nikueleze jioni ya leo, yamkini unaishi, unafanya biashara, umeolewa, umepanga, umeachika, una kazi zako, umeajiliwa, lakini mbele za Bwana wewe unahesabika ni mtu uliyepotea. Kwa nini? Dhambi zimeficha macho yako, dhambi zimemficha Bwana asikuone, hauwezi kuonekana machoni pa Bwana. Uko mtoro, Bwana hakuoni. Kila anapokuja mbele zako hawezi kukuona. Anawaona watu wachache, lakini wewe sio mmoja kati yao. Bwana anasema jioni hii ya leo, hebu nisomee Marko, nisomee Marko, nisomee Marko, nisomee Marko 10:45. Nisomee.
Neno la Mungu linasema, kwa maana mwana wa Adamu
Inasemaje? Kwa maana mwana wa Adamu
naye hakuja kutumikiwa,
hakuja kutumikiwa,
bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi,
bali kutumika na kutoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi.
ya wengi.
Kristo alikubali kufa kifo cha aibu, kifo cha fedheha, cha kutundikwa msalabani akiwa uchi wa mnyama, akawekwa tena kwenye kona ya barabara inayoelekea Dameski, inayoingia Yerusalemu, inayotembea kwenda sehemu nyingine. Akawekwa mahali pale mchana kweupe akiwa na Mkono wa kulia. Majira yalipofika, yule mmoja akamwambia, wewe uliponya watu, jiponye utuponye na sisi. Lakini yule mwingine akamwambia mwenzake, wewe nyamaza, sisi tunapewa adhabu zinazotufanana, lakini huyu ameonewa bure, hakuwahi kufanya jambo lolote. Kisha akamwambia Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akageuza shingo yake akamwelekea, akamwambia, usiku huu tutakuwa wote paradiso, tutapumzika pamoja na wewe kwenye uzima wa milele. Ndipo Bwana akawaambia dunia iliyokuwepo kwa nyakati hizo ya kwamba Baba, uwasamehe watu hawa dhambi zao, mimi ninakubali kuisalimisha nafsi yangu kufa kwa ajili ya wenye dhambi. Watakatifu, mimi sijawahi kuona mtu mzuri kama Yesu. Alikubali kufa akawafia mpaka na wachawi wanaotusumbua usiku wa turari, wanafungua milango yetu, wanaingia ndani. Ukibakiza tuwali unakuta wamekula tuwali na nyama. Ukibakiza tufuru unakuta tufuru wanajigeuza wanakuwa paka. Unashtuka tu nyau nyau. Ukikimbia kwenda kwenye unakuta nyau ameshabeba samaki. Fukuza nyau, nyau na wewe haangushagi samaki. Fukuza fukuza nyau na wewe nyau haangushi samaki. Halafu akiingia tu kwenye chopsi kona ya pili ya tatu anapotea nyau akiwa na samaki. Wapo wanatusumbua. Yesu alikufa hata kwa ajili ya wachawi. Alikufa kwa ajili yao. Mchawi mmoja wa eneo hili akiamua kuyatoa maisha yake kwa Bwana, ipo fidia ya Yesu. Hauwezi kuhesabiwa umeua watoto wangapi, hauwezi kuhesabiwa umewachanja chare wangapi, hauwezi kuhesabiwa umewaraza nje wangapi, bali utasamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisomee Marko ngapi hiyo? Nisomee Marko ngapi ili mtu mmoja anielewe, yuko hapo anataka kunielewa. Nisomee Marko 2:10, nisomee.
Neno la Mungu linasema, lakini mpate kujua ya kwamba
Neno la Mungu linasema, lakini mpate kujua ya kwamba ninyi wenyeji wetu, mpate kujua ya kwamba
Mwana wa Adamu anayo amri
mwana wa Adamu anayo amri
duniani ya kusamehe dhambi.
duniani ya kusamehe dhambi.
Hapo amwambiaye yule mwenye kupooza. Amen.
Anapomwambia mtu anamsamehe dhambi. Jamani, Yesu ana roho nzuri. Hata mimi nilikuwa mmoja kati ya wenye dhambi, na nilikuwa nikizipigia mahesabu sana dhambi zangu kwamba zinaweza zikaeleweka, lakini kumbe Bwana akazielewa na akazifuta, akaziondoa. Na Biblia inasema dhambi hizi anaziweka mbali kama ilivyo magharibi na mashariki. Wewe mama mwenye karoho ka uongo uongo na umbea, ukiwaona watu wanaingia guest unaanza kupiga simu, unakopa na songesha ili upate kuambia watu, mama leo nimemwona kabisa Hadija alikuwa na, yani kumbe wanasemaka kweli watu. Yani Mungu ana roho nzuri paka na umbea huo na wenyewe anafuta. Bwana asifiwe. Kila ambacho hawezi kufuta nafikiri ni madeni ya songesha, yenyewe utayalipa. Ila dhambi zozote, dhambi yoyote ile unayoijua, hata kama umezaa nje ya ndoa, mumeo hajui, kati ya watoto wanne ulionao, yule wa tatu unajua kabisa huyo ni wa Matia, sio wa baba. Unajua kabisa, unaelewa, lakini unaanzaje kutubu? Njoo kwa Yesu. Ukimwambia baba, pengine anaweza akampa upofu huyo baba, akawa anaona watoto wote wa kwake, kumbe kengine ka kwa jirani. Na bahati nzuri tutoto twa kwa jirani tuna akili kuliko tule twa kwako, na ndiko kaliko soma peke yake kameenda mpaka chuo. Areyo kashibaba katika koto tula kwa chenga twabakosha. Unatembea na wewe na ndevu zako, unajua mimi mwanamke hawezi kuleta shida. Hauleti kuleta shida wakati ule na kemburore yesomisha chuo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana anasamehe Dhambi zote bila kujali majina yake. Hata kama umekuwa vibaka wa ajabu, umevunja milango na madirisha ya watu yasiyojulikana, umewakosesha watu, umeharibu nyumba za watu wengi, ndoa za watu wengi umezivunja, ukazivuruga vurugu, ukaziharibu, umeharibu maisha ya watu, umeharibu ajira za watu, umeharibu mipango ya watu. Ukisimama mbele za Bwana ukamwambia Baba unisamehe, Bwana anakusamehe. Ukisoma Zaburi inazungumza yeye huwa anatusamehe dhambi na kutuponya magonjwa tuliyonayo. Pengine una magonjwa ambayo umeshayaita na majina kama ya kwako. Lebo saturianire na kujana roho lyabiriane, hakuna cha ugonjwa wa kwako. Baba akikusamehe dhambi anakuponya na magonjwa yako yote. Hana uwezo wa wakati mwingine watu wamekukatia tamaa, wamesha kuona wewe shida ndo zilishakuwa za kwako, na hata wakitaka kujaribishia mifano ya wenye shida wanajaribishiaka nyumbani kwako. Lakini naomba nikwambie hatima yako Mungu anayo. Ana uwezo wa kukubadilishia maisha. Nyumbani kwako ndio sasa hivi kwenye mtaa nyumba mbovu na mbaya imebaki kwako tu, na hauna namna ya kuwepo. Acha nikuambie, Yesu ana uwezo wa kukubadilisha. Siku moja wataona gari zinaleta mawe, wataona mafundi wanapima, halafu wale wambea wenye midomo midomo wataanza kujua Mwajuma nadhani huyu Baba Lea amepauza, wamepauza nadhani wameshaanza kujenga waliyepanunua. Na mimi ninaweza nikwambie Mungu hubadilisha hatima ya mtu. Wale wanaomwaga mawe ni mmoja kati ya vijana wake, wamezipata pesa, wameamua kubadilisha nyumbani, wala hajapauza. Mungu anaweza akabadilisha hatima ya maisha yako, akakupa mwelekeo mwingine, hata kama watu wamekukatia tamaa, hata kama watu wamekuchoka, hata kama watu hawakuhitaji, Bwana anakuhitaji. Waliokukimbia watakutafuta, waliofuta namba zako za simu watakuomba upya, wala ambao hawana muda wa kukusalimia watashinda nyumbani kwako wanaangalia gemu. Wao waliokufukuza, waliokuwa wanakutukana, waliokuwa wanakubeza, Yesu akibadilisha hatima yako watakuja nyumbani kwako. Ndio watakao kuwa wanaomba rasta ulizofumua wakasukie na wao. Bwana asifiwe. Mungu akiamua kubadilisha hatima ya mtu, huibadilisha kwa wakati, huibadilisha kwa muda. Hana majira marefu, ana muda mfupi tu. Ni mtu mmoja anayeamini, anayekubali, anayeyatoa maisha yake kwa Bwana, naye Bwana anambadilisha maisha yake. Alikutana na mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa kipofu miaka nyingi, alikuwa akikaa barabarani anaomba, kila anayepita anasema saidia maskini, na anayemsaidia hawezi kumpa. Wakati mwingine wengine walitupa mojiwe, lakini akawabariki. Mungu akubariki, kumbe ametupa mojiwe. Na wakati mwingine mtu akikutama hela nzuri anaichukua ile hela nzuri anamwekea ndogo, lakini Bartimayo alizoea hivyo. Siku moja akakutana na Yesu. Alipokuwa anapita akawauliza wana wale waliokuwa karibu, jamani, hizi kelele ni za nini? Wakamwambia kelele hizo ni za Bwana Yesu anapita. Yeye Bartimayo alikuwa amezisikia habari za Yesu, ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha hatima za watu. Ndipo Bartimayo akapaza sauti akamwambia Yesu mwana wa Nazareti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akaisikia sauti ya Bartimayo akasimama. Wale waliokuwa wanamzuia wakamshika mkono. Yesu akawaambia mleteni hapa. Wakaanza kumleta, wakamleta mpaka akafika mahali alipokuwa Yesu. Bartimayo wakamuuliza na kuambia, Yesu akitaka kubadilisha hatima yako, mama, ndio ulikuwa unauza nyanya, ulikuwa unauza matikiti, ulikuwa unauza mchicha, ulikuwa unauza Chinese, utakuwa unapaki hapo gari lenye vioo vyeusi, halafu wenye mchicha wengine Analeta kwenye dirisha lako, unamwambia nifungie hako, funga na hako, funga na hako, anaweka hapo. Wakati anakufungia, anaporudi anakuja kuambia wauza mchicha wenzie, huyu mama tulikuwa tunauza naye mchicha hapa kwenye soko la Pepsi, mwenzio kashatoboa, hajatoboka. Ni wakati Bwana akiamua kubadilisha hatima ya mtu, huwa hakuna kikao, huwa hakuna barozi, huwa hakuna polisi, mtu yeyote hawezi kuingilia. Mungu anabadilisha mwenyewe. Ndipo Bartimayo Bwana akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Bartimayo akamwambia, nipewe kuona. Yesu akamwambia, Bwana akupe kuona. Biblia inasema mara Bartimayo akaona, akaruka juu akishangilia. Biblia inasema akaungana naye Bwana Yesu, akiwa na yeye anayaona, anaangalia, anaona mambo yanavyowezekana. Waliozoea kumuona kipofu hawakumuona tena. Mungu anaweza kukuhamisha kwenye hicho kijiwe muda mfupi ujao. Mpatie tu maisha. Acha kuwa na wasiwasi. Sisi tulitolewa mbali sana. Ukifika mahali ambapo Yesu amenitoa, unaweza usikubali, unaweza usiamini, lakini Mungu akiamini kukuondoa, anakuondoa. Leo kati ya watu ambao dunia inawajua na mimi nimo, lakini ukifika aliponitoa Yesu huwezi ukaamini. Ninakuhakikishia kwamba Yesu anaweza kufanya jambo. Kutoka kuuza parachichi mpaka wakakukuta watu ukiwa kwenye supermarket. Mungu ana vitu vya ajabu sana. Badala ya kiatu kutoboka, utabadilisha viatu. Ulikuwa unajua kuna watu zile chanja za kuwekea vitanda vya kuwekea viatu, yeye ndo anawekea vyombo. Bingwe bamayo mnalele mpeka jangu. Yaani kuna wengine, yani yale mauchanja ya kuwekea viatu, yeye kwake ndo anawekea vyombo. Acha nikuambie, jioni ya leo utaweka kabati kubwa tena kwenye ukuta ya vioo iliyobeba vitu vya thamani vilivyomo ndani. Umegawanya vidogo viko pembeni huku vya udongo, vya plastiki na meremeta, unaipiga marufuku. Maana ukitoka kwenye umaskini, vitu vya kimaskini maskini unavisalimia hapana. Unawaambia nendeni mkapumzike meremeta huko, nimeishi na ninyi miaka mingi mno. Mkwanza mnaibisaga wageni, ukigongoza tu ndani kengele, wanaanza kuwa na mashaka nje ama babisha bande kuekereja mabakuri. Acha Bwana akupe neema. Ulikuwa unafuta femosi kwa kutumia kitenge na kanga, leo utafutia tauro zilizofuliwa na kutengenezwa. Bwana anabadili. Hivi kuna mtu mmoja hapa ananielewa? Hebu naomba tuimbe hapa kidogo, halafu niwaombee watu wachache hapo waendelee na biashara. Naomba watu wachache ambao Bwana anataka kubadilisha maisha yao jioni ya leo, moyoni mwako kwamba Baba, nimechoka na haya maisha, nataka Bwana unibadilishe, nitoke hapa niende sehemu nyingine. Wakati tunaimba, pita tu hapa mbele, mimi nitaomba pamoja na wewe. Wewe njoo tu, usijali chochote kile, wewe njoo tu, Bwana atafanya jambo kwenye maisha yako. Kila ambacho unatamani Mungu atende, utoke kwenye hicho unachokuwazia. Wamekufyonya muda mrefu sana. Yaani unajua kuna wakati mwingine akija hata mgeni tu nyumbani, jagi la kunywea maji mpaka kaazime, wewe plastiki zote zilishaishi kwako. Wapita mabembele wanapitaka kila siku nyumbani kwako, maana una mabembele kibao pale nyumbani. Sasa Mungu anabadilisha, anatengeneza maisha ya kwako, na unaanza kutembea kwa lugha nyingine, na Bwana anatengeneza maisha mengine, anakusamehe, anafuta dhambi zako, anabadilisha maisha yako, anabadilisha hatima yako. Wakati tunaimba, naomba utembee uje hapa mbele tuombe pamoja. Mtu yeyote anayehisi kwamba Bwana anaweza kufanya mabadiliko ya maisha yake, kijana, baba, mama, popote unaponisikiliza, tembea uje mahali hapa wakati tunaimba, tuombe pamoja na wewe jioni ya leo.
Natamani kufanana nawe Baba, natamani kufanana na
Karibu sana. Usimwangalie mtu mwingine, wewe chukua tu maamuzi, njoo tuombe na wewe, na Bwana atafanya jambo kwenye maisha yako. Karibu sana jioni hii, karibu sana.
siku zote za maisha,
Karibu sana. Mungu atende jambo juu yako. Mungu abadilishe hatima ya maisha yako.
oh, siku zote za maisha Baba, natamani
Mungu abadilishe mipango yako. Mungu abadilishe shughuli zako. Mungu afanye vitu vingine kwenye maisha yako. Wewe tembea tu uje mahali hapa, Bwana atafanya jambo kwa ajili yako, sio bure.
Mungu akatutuma kuleta neno moja tu, kuwaambia, tukaja kwa gharama zetu, maana kuna mtu mmoja Mungu anapenda abadilishe, ageuze, afanye maisha yake mengine, atengeneze vitu vingine vya tofauti, abadilishe mfumo wake, abadilishe mambo yake mengine juu ya maisha yako.
Siku
Wewe njoo tu, Baba atafanya jambo.
Baba natamani Yesu,
Wewe njoo tu, Mungu atafanya kitu juu yako. Waache hao wengine kwenye mazingira yao. Wewe njoo tu, kuna kitu Mungu anafanya.
natamani Yesu kufanana
Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna jambo Mungu amelikusudia. Kuna jambo Mungu amelikusudia juu ya maisha yako. Jioni hii ya leo, njoo tu Bwana afanye jambo kwenye maisha yako.
siku zote, siku zote za maisha yangu. Oh, natamani kufanana nawe Yesu,
Tembea, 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 tuombe na wewe. Tembea tu, tuje tuombe na wewe. Wewe tembea tu. Usiogope, tembea tu.
natamani kufanana
Tembea tu, weka mstari tuombe pamoja na wewe. Tembea, tembea, tembea.
siku zote za maisha ya
Tembea tu tuombe pamoja na wewe. Nakusubiri wewe uliyebaki, nakusubiri. Bwana afanye jambo kwa ajili yako.
siku zote za maisha ya Baba natamani
Karibu sana. Tembea tu, tembea, tembea. Bwana anataka kufanya hatima ya maisha yako. Asante sana.
Natamani kufanana
Asante sana.
nawe, natamani kufanana nawe,
Tembea tu uje, tembea tu uje. Tembea tu uje. Mungu anafanya jambo kwa ajili yako.
e Baba, siku zote za maisha
siku zote za maisha yangu,
Mungu wangu, siku
Tembea tu, tembea tu.
siku zote za maisha yangu,
zote Yawe natamani Yesu,
natamani kufanana
Yesu natamani Yesu,
Natamani. Tembea mama, tuombe pamoja na wewe, ninakusubiri.
oh, siku zote
Bwana ndo amenipa neema hiyo, amenipaka mafuta kuwaletea neno hili la jioni. Kuna kile Mungu anafanya siku zote.
nasema siku zote za maisha.
Rudia maneno haya. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, futa dhambi zangu zote, kutana na maisha yangu jioni ya leo, nibadilishe kutoka mahali nilipo, unipeleke sehemu nyingine. Maadui zangu wote ninawakabidhi mikononi mwako. Fungua fikira zangu, fungua moyo wangu, ukakupokee wewe siku ya leo, jioni ya leo, ukanipatie siku mpya katika maisha yangu. Futa magonjwa yote juu ya maisha yangu, futa laana zote zilizotamkwa juu yangu katika jina la Yesu. Nenda ukafute laana zote. Takasa mikono yangu, takasa miguu yangu, takasa macho yangu, yaweze kuona fikira zako nzuri, yazione baraka zako katika jina la Yesu. Ushirikina ninaukataa, uganga ninaufuta, kila aina ya nguvu za giza ninaziondoa katika jina la Yesu. Ninajikabidhi kwako, nikawe huru leo, nikawe huru leo. Yaliyonishinda ukaniwezeshe kuyashinda. Nipe nafasi mpya, nipe nafasi nyingine, ili niweze kufikia malengo yangu. Bwana, uiponye nafsi yangu, uniokoe Bwana Yesu, unifanye kuwa baraka jioni ya leo katika jina la Yesu. Funika macho yako niombe na wewe. Asante sana. Tuombe. Fungua kinywa chako uombe. Eneo hili Mungu amelipa neema na baraka, lazima tuziache kwenye hili eneo ili wenyeji wapate kuzitumia, wapate kukutana nazo kwenye maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza uzima na kufungua kila kilichofungwa kwenye maisha yako. Ninaondoa na kurudisha ufahamu wako katika hali ya kawaida. Ninauumba ubongo wako kuanzia leo upya.
Ninaumba ubongo wako kuanzia leo upya. Ninaumba ubongo wako kuanzia leo upya kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaumba ubongo wako kwa jina la Yesu. Ninauumba kwa jina la Yesu. Naumba kwa jina la Yesu. Naumba kwa jina la Yesu. Naumba kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu yenye uwezo inayoweza kutengeneza ubongo huu na kuleta fahamu kwenye maisha yake katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia neema yako juu ya watumishi wako katika jina la Yesu. Ninafuta magonjwa na kila aina ya nguvu za giza katika jina la Yesu. Toka juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Ninamuombea na kumsimamisha mbele zako. Nenda ukafuta kila aina ya laana, mamlaka ya giza, nguvu za shetani, kila kilichozuia, mamlaka zote zilizo kinyume na yeye, ninamtenga na kumfungua katika jina la Yesu. Nenda ukamuinue, nenda ukamuinue, nenda ukakutane pamoja naye tangu uwayo wa miguu wake hadi utosi wake. Ninafungua kila aina ya laana, nguvu zote za giza, toka, toka achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana kampe baraka, Bwana ukamlinde, Bwana kamfungue kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho wako Mtakatifu ikajae kwenye maisha yake kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninafungua kila aina ya laana, kila aina ya mamlaka, nguvu zote za giza, mamlaka ya shetani, kila aina ya mamlaka iliyoko juu yako, maneno yaliyonenwa juu yako ninayafuta kwa jina la Yesu. Ninaumba hatima mpya katika jina la Yesu. Ninatokeza hatima mpya kwa jina la Yesu. Hatima mpya kwa jina la Yesu. Hatima mpya kwa jina la Yesu. Ninakutakasa Bwana, mkemee katika jina la Yesu. Nguvu zote zinazozuia maisha yako, ninaachilia mamlaka yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaharibu mamlaka na nguvu zote za magonjwa. Ninaharibu kila aina ya nguvu zilizomo ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru mamlaka na kazi zote zilizomo ndani, ninazifungua kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninafungua kila kilichofungwa ndani yako, ninakifungua kwa jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka chini maisha yake, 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 toka chini maisha yake. Ninafungua vifungo vyote vilivyofungwa kwenye maisha yako tangu uwayo wa mguu wako hadi utosi wake. Ninafungua tumbo, nafungua kifua, ninafungua kila aina ya viungo vyake, ninavifungua kwa jina la Yesu. Naachilia neno la neema katikati ya maisha yake. Ninaangusha nguvu na kazi zote za ibilisi katikati yake. Baba, nenda ukamjalie neema. Baba, nenda ukamjalie nguvu zako katika jina la Yesu. Ninaachilia mamlaka yako Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninafuta kila aina ya magonjwa, ninafuta kila aina ya laana, ninafuta kila aina ya uganga, ninafuta kila aina ya mamlaka inayozuia, inayokaa katikati ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaharibu na kufukuza kila aina ya nguvu za giza. Ninatengeneza hatima yake mpya katika jina la Yesu jioni ya leo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninafungua mamlaka na kazi zote za ibilisi juu yake katika jina la Yesu. Toka shetani, achia maisha yake kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninafungua hatima na maisha yake. Ninafuta kila aina ya nguvu za giza. Ninafuta kila aina ya mamlaka ya shetani. Ninafuta kwa jina la Yesu. Ninatengeneza hatima yake nyingine mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka achia maisha yake, toka achia maisha yake katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu na kuondoa mamlaka ya giza katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mamlaka na mizimu ninaiondoa kwa jina la Yesu. Toka achia maisha yake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninafuta laana, ninafuta mamlaka yote ya giza, ninafuta kila aina ya nguvu za shetani, ninazifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka achia maisha yake kwa jina la Yesu. Ninafuta katika jina la Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu na hai. Ninaachilia mamlaka yako Bwana, nenda ukatende Bwana, nenda ukajidhihirishe, nenda ukatengeneze kila kitu katikati ya maisha yake. Ninaamuru kwa jina la Yesu, toka shetani kwa jina la Yesu. Toka achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka mzimu kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila aina ya laana, ninaharibu kila aina ya nguvu za giza. Hazitakuwa na mamlaka, hazitakuwa na mamlaka, hazitakuwa na mamlaka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, toka chini ya maisha yake kwa jina la Yesu. Kila siku mnafundishwa, shida yenu ni funika macho yako niombe mahali ulipo. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya eneo hili ambalo wewe umetupa, na wenyeji wa eneo hili wametusikia, nasi tumeuleta ujumbe wako ambao Mungu uliweka moyoni mwetu tuweze kuwaletea. Nenda ukalibariki eneo hili, ukazibariki familia zao, ukabariki kazi zao, kaifungue mioyo yao ikakupende na kukutegemea wewe. Nyakati zote na majira yote watakiri uwezo na upendo wako. Kila mtu atakayeingia na kukanyaga malango na viwanja hivi, acha akabarikiwa kwa neema yake. Laana zote na uganga tunaufuta. Hakuna mchawi wala mshirikina atakayeweka ushirikina wake mahali hapa. Tunapafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna vilinge wala mamlaka wala vizazi vyake havitakaa mahali hapa. Tunapanda mbegu ya Mungu katikati ya watoto wako. Wataleta biashara zao, watapakuta pametakaswa, watapakuta pakiwa salama. Katika jina la Yesu Kristo, acha wabarikiwe kwa neema yako. Katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu atubariki.
Mpe Yesu makofi mengi.